Alafu Mungu akasema hutakufa hakika, maana wewe ndiwe unaenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tundu Lissu yupo tayari Nzega hapa, mpo tayari? Weka mikono juu na mimi Nzega tupungiane. Lo, lo, haya tusalimiane. People! Mimi nadhani Nzega biashara imeisha, au sio? Imeisha hiyo, au sio? Sasa ninajua hamu yenu na shauku yenu ni kumsikiliza rais wenu mtarajiwa, si ndio? Eti wanawake wa Nzega wanajua kupiga vigelegele, hebu nivisikie basi. Alafu niambiwa wanaume wa Nzega wanajua kupiga miluzi, nisikie miluzi ya wanaume. Wewe nikisema wanaume unasema hey, wanaume. Wenye vitambulisho vya kupiga kura wanyanyue mikono namna hii. Aise, ambao wanasema watapiga kura kwa Tundu Lissu waseme amen. Hivi Mungu akisema ndio, kuna mtu akisema hapana? Ukichagua Chama cha Mapinduzi ni kama jaribio la kulamba sumu. Tarehe 28 tuwapumzishe kwa amani, au sio? Sasa rais wenu mtarajiwa amesindikizwa na mke wake Mama Alisha. Hebu ninaomba tumpokee Mama Alisha kwa furaha. Mama Alisha, weka mchaka mchaka wakati Mama Alisha anakuja. Mchaka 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 mchaka. Mchaka mchaka. Anakuja rais wetu mtarajiwa. Haya, Nzega, nione furaha yenu anapokuja rais wenu huyo. Sasa anakuja kuzungumza nanyi. Nzega, mpo tayari? Hebu mpokeeni kwa furaha rais wetu mtarajiwa Tundu Lissu. Piga kelele tunapompokea rais wetu mtarajiwa. Mheshimiwa Rais, karibu Nzega, wako tayari kukusikiliza.
Nzega mpo? Nzega mpo? Hongera sana Nzega, hongera sana, nawapenda sana. Naomba mbunge wetu wa Nzega aje hapa. Naomba madiwani wetu kama wako hapa waje mbele vile vile. Sasa ndugu zangu, mkutano wetu wa leo wa mwisho uko Kahama, mjini, na lazima tupite Bukene na nisalimie kwa wakwe zangu Itobo. Kwa hiyo hatutakaa muda mrefu sana hapa. Wanaombeni nifanye kazi kidogo tu, lakini nitaifanya vizuri. Ndugu zangu, tunaenda kupiga kura kwenye halmashauri. Wekeni serikali ya halmashauri ya Chadema, mambo yaende sawa sawa. Twende kwenye ubunge, dada Mary Atwanga hapa, sawa sawa, na mdogo wangu Hussein Bashe. Sasa niwaambieni ndugu zangu wa Nzega mjini, Hussein Bashe mimi namheshimu sana, namheshimu sana. Alipokuwa mbunge kabla hajapewa unaibu waziri, alikuwa anasimamia ukweli, na kuna siku akasema Siku nilipopigwa mie risasi, Hussein Bashe alisimama bungeni akasema hata yeye hawa ma-CCM wenzake walimwambia akiendelea kusema ukweli bungeni na yeye atapotezwa. Akasema alitishwa na usalama wa taifa wa Magufuli. Leo kama hakusema hivyo, mniambie wananchi wa Nzega mjini. Alipopewa unaibu waziri tu, muziki umebadilika. Muziki sasa anaimba mitano tena. Sasa kwa sababu yuko na Magufuli, kwa sababu yuko na rais mwovu kuliko rais mwingine yeyote ambaye tumewahi kuwa naye katika historia ya nchi yetu, basi nimesema rais mwovu, nimesema rais mwovu. Watu wamekufa miaka 5 hii, nani anayebisha? Wameuawa kila mahali. Ukienda huko Rufiji watu zaidi ya 400. Achia mbali walio na mie niliyeponea chukuchuku. Watu wametekwa nyara, wametekwa nyara na mapolisi na usalama wa taifa Magufuli. Nasema uongo? Nasema uongo? Watu wamesingiziwa makesi makubwa makubwa ya uongo na Magufuli.